Waliolala hapa wana haki kama wewe, hivyo kufa ni haki yako. Kama hizi kuni zinavyoisha, ndivyo maisha yetu yanavyoondoka. Kila hatua unazopiga ndio mwanzo wa kukaribia siku zako za kufa.
Lazima nimwandalie sanda.
Unadhani itamtosha kwa vipimo vya kukisia? Mbona kama ndogo?
Ni kama una jicho la kesho, Ndekule. Ndio maana walinituma nikufate katika kijiji chenu, japo wewe ni mzaliwa wa hapa hapa.
Ngoma unaicheza haihitaji pupa. Mbona kama una moto sana? Yupo sahihi sana. Hauwezi kukosea vipimo ikiwa na ala naye. Cha msingi ni kwamba wewe ni mfu unayeongea. Hiyo ndio tafsiri yake.
Huyu ni Ndekule ama ni macho yangu? Mbona kama ni ajabu?
Haupaswi kunisikitikia mimi, bali kinachotakiwa ni kujihurumia wewe mwenyewe. Semkuu mpendwa, penda unachokiona na sio unachokisikia.
Haijalishi ni kwa staili gani. Nashangaza sana na harakati za Sinde, nahisi yule ni
Siku zote wa moja ni wa moja tu, hata iweje haiwezi kuwa wawili. Nakumbuka kofia haivaliwi mguuni. Acha kutoa siri za watu.
vyovyote tu, kwa kuwa si haramu, sitoacha kusema.
Vipi bwana Sheba?
Safi. Tupo.
Sikiliza ndugu yangu, wewe ni mgeni hapa kijijini na mimi ndio mwenyeji wako. Naomba niwe wa kwanza katika kila kitu utakachokifanya.
Usijali, kuwa huru, ila kuna vitu natafuta. Cha kwanza ni shamba la kununua na cha pili ni mwindaji hodari. Sijui unaweza nisaidia.
Kuhusu mwindaji, hilo limekwisha, na kuhusu shamba nitamuuliza Mama Ndekule, ndiye anayeuza mashamba hapa kijijini.
Mama Ndekule yupo hapa kijijini ama kijiji jirani?
Yupo hapa kijijini. Unamjua au?
Tuachane na hayo, twenzetu nyumbani.
Senkai, amini wewe ndo kimbilio la moyo wangu. Amini wewe ndo kila kitu kwangu. Naumia sana pale unapopamba kuweka moyo wako kwenye ncha ya miba.
Mimi ni upendo na wewe ni upendo. Sasa mbona kama na wewe unataka kuniigizia? Kwa hiyo unataka tugawane maumivu, si ndio?
Hapana, Ndekule ni kizao cha madongoli, hivyo hawezi kumpenda mwanaume yoyote tofauti na mpiga dongoli. Sasa kwa nini unajitesa?
Na Semkuu ni binti anatoka kwenye familia yenye uwezo sana, hawezi kuyaishi maisha ya mwindaji. Kiufupi ni kwamba sikupendi.
Samahani. Pole. Naomba unisamehe.
Bila samahani. Oh, mrembo, wala usiwe na shaka. Si tunaweza tukafahamiana?
Mbona ni mapema sana.
Hii ni sanda inayomtosha Sinde, maana huu ni wakati wake, ili wewe uwe huru katika hicho kijiji. Akutafutaye mchana, usiku atakuchoma.
Atazikwa yeye peke yake au wote?
Leo ngoja niwafundishe kitu. Wewe na mdogo wako mlizaliwa katika kijiji cha Mtogwa, na maanisha vitovu vyenu vimezikwa Mtogwa. Wewe si Kizungu bali ni Zinda, na mdogo wako Sinde kule bali ni Imelda. Na ukitaka kujua kwa nini unaua, maliza hii kazi.
Zinda, Imelda, Mtogwa hadi Kizungu, Ndekule hadi kuambiliwa.
Hapo kuna kitu, ila ipo siku kitakuwa wazi, iwe kwa heri ama kwa shari, itafahamika. Nimeapa kujua ukweli, basi niko tayari kwa chochote kitakachotokea mbele yangu. Nitaua, nitanyonga, nitachinja, imradi kujua ukweli.
Hakikisha kaburi nalochimba linanitosha. Ole wako lisinitoshe, ujue utaingia wewe.
Sijawahi kutishwa nikatishika. Wewe utakuwa wa kwanza, wewe utakuwa wa kwanza, kwani hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Senko, kuna mwanaume kaingia katika hichi kijiji chetu na nimekutana naye uso kwa macho. Unajua nini kiliendelea? Mimi hata simuelewi.
Hakika kila king'aacho kinavutia. Mwendo mrefu unachosha. Ndekule, haustahili kuwa mrembo katika hichi kijiji.
Ndekule, umezidi ndugu yangu. Kila mwanaume katika hichi kijiji ni wako, halafu na sisi, hebu jishikilie bwana. Umeshaanza kutoka na povu, mbona mimi hata simsiki? Alafu wewe unajua kafuta nini hapa? Haijalishi, mradi nimempenda. Nimechoka kuteseka kisa ni mapenzi, na kibaya zaidi unaonitesa ni wewe. Umemchukua mpiga ngoma, isitoshe mwindaji pia umemteka. Naomba huyu niachie.
Samahani dada, najua ni mara ya kwanza kuonana. Napenda kutanguliza samahani kwa kuwa ndo desturi ya kijiji chetu.
Sawa, hakuna shida, usijali. Mimi ni Sofia, ni mtoto wa mwenyekiti wa himaya hii.
Oho, vizuri sana. Naitwa Seba, ni kijana mchapakazi anayetafuta maisha. Kwa kuwa riziki ipo kwenye nyoyo zetu, hivyo hatupaswi kukaa pamoja.
Vipi kuhusu mwindaji anayekufuatilia nyuma nyuma? Kwema kweli?
Ni kwema, yule si mwindaji bali ni mpiga ngoma, anaitwa Msindo.
Kumbe unamfahamu? Basi sawa, mimi napita hivi, siku nyingine karibu kijijini kwetu.
Kweli maisha yanabadilika kutoka Imelda hadi Ndekule, si kirahisi.
Si kirahisi. Siku zote samaki ukimchambua sana basi hutomla, na aliyomo ndani ya chungu basi kiachie chungu chenyewe. Acha kufuatilia mambo ya watu.
Mambo ya watu ndiyo mambo ya watu.
Samahani Kataro, vaa nguo za porini, kuwa mawindoni, yaani jiandae, chochote kinaweza kutokea.
Wewe Msinda, unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Mwenye macho hahadisiwi, hupewa ruksa ya kutazama mbele.
Aha. Zinda, nimekusaka sana leo na kushuhudia baada ya muda mrefu kupita. Ilimredi yuko hapa, hata Imelda yuko hapa, basi nitalipa kwake.
Wewe Kataro, unamfahamu huyu? Huyu sio Zinda, bali ni Kizungu. Tuondoke haraka, inaweza kuwa ni nafuu kwetu.